Jina langu ni Edgar Godfrey Gondwe, ni mgonjwa katika hospitali hii ya Muhimbili Moi ya mifupa. Mimi nilipata ajali ya pikipiki wakati naendesha, ilitokea bahati mbaya nilimgonga mtu. Kwa hiyo nilipata msaada wa watu ambao ni wananchi raia wema, wakanisaidia kunipeleka katika hospitali ya rufaa ya Amana. Nimefika Amana nikapatiwa huduma ya kwanza, lakini matibabu mengine pale yalishindikanika, ikabidi nipate rufaa ya kufika Muhimbili. Na ndipo safari yangu ya kufika Muhimbili ilianzia hapo. Nimekuja hapa toka tarehe 9, nimepatiwa huduma ya x-ray, nimepiga skani kwa ajili ya kichwa kwa sababu nilikuwa na maumivu ya kichwa. Kwa hiyo hivyo tu walivyonipokea, nikapatiwa kitanda kwa ajili ya matibabu mengine. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa huduma ambayo nimeipata, naendelea vizuri. Ingawaje bado nasubiri kwa ajili ya operation ya mguu, lakini mwili wote umeshakaa sawa. Kwa hata maumivu yote katika mwili yameisha kabisa.
Unaweza ukatuelezea chanzo cha ajali kilikuwaje?
Kiukweli kumbukumbu ya ajali sina kabisa kwenye akili yangu. Yaani nakumbuka tu nilikuwa nimepata mtu nimemshusha mahali alipokuwa kafika, hasa mimi wakati niko narudi ndio ilipotokea ajali. Yaani sikumbuki ilivyokuwa kuwa. Udereva ni kutokana na akili ya mtu, kwa sababu udereva pia ni elimu. Ila kwa mimi, kwa sababu katika uendeshaji wangu sijawahi kukutana na majanga kama haya na muda mrefu sana. Kwa hiyo changamoto kama hii nimeona ni bahati mbaya tu, ni sehemu ya kazi ambayo popote inaweza ikatokea, sio kwa ajili tu ya udereva, hata katika kazi yoyote ile chochote kinaweza ikatokea. Kwa hiyo si kama uzembe wa mtu, ingawaje uzembe pia upo, lakini ni mara chache sana kuhusu uzembe.